Ya uchunguzi wa jinai DCI wamevipata vifaa vinavyoshukiwa kutumiwa katika mauaji ya watu watano katika eneo la Karura, Kiambu. Silaha hizo zimepatikana ndani ya choo kimoja eneo la Mai Mahiu, Naivasha, kaunti ya Nakuru, eneo ambalo simu ya mshukiwa katika kesi hiyo Lawrence Warunge ilionekana kwa mara ya mwisho ikitumika. Baadhi ya vifaa na silaha hizo ni makasi, kisu na nguo zingine. Mwandishi wetu Brian Otieno na taarifa zaidi.
Ndiyo hatma ya siku ya nne ya uchunguzi wa kisa cha mauaji ya watu watano kaunti ya Kiambu. Lawrence Warunge aliyekamatwa Ijumaa akiwaelekeza wapelelezi eneo la Mai Mahiu alipoficha silaha zinazoaminika kuwaua watu hao kinyama, akiwemo baba yake aliyedungwa mara 34. Choo hiki kikiwa maficho ya silaha hizo zilizojumuisha makasi na kisu pamoja na nguo anazoaminika kuvaa siku ya mauaji. Lawrence alitoweka Jumanne baada ya mauaji ya jamaa zake wanne pamoja na mfanyakazi mmoja nyumbani kwao kijijini Kagongo, eneo la Karura. Polisi walifuatilia mawasiliano ya simu yake na kwa mara ya kwanza walibainisha kuwa alikuwa Naivasha, ambapo anaaminika kutorokea nyumbani kwa mpenziwe ambaye pia anazuiliwa na polisi. Baadaye aligunduliwa kuwa Thika na hatimaye Kabete alipokamatwa. Inadaiwa kuwa alitorokea kwa jamaa wake huko Kabete ambapo polisi waliarifiwa kuhusu aliko. Mwanafunzi huyo wa chuo kikuu mwenye umri wa miaka 22 alizuiliwa katika kituo cha polisi cha Muthaiga baada ya kukamatwa kwake. Lawrence anasemekana kuwaambia polisi kwamba wazazi wake walikuwa katili kwake na kudai kuwa walikuwa na hulka za kishetani. Mwezi Disemba anadaiwa kumripoti mama yake kwa polisi kwa tuhuma za uchawi. Miili ya baba yake Nicholas Njoroge Warunge aliyeishi na kufanya kazi Marekani kwa miaka 15, mama yake Ann Njoroge, kaka yake Christian Njenga na binamu wake Maxwell Njenga, wote waliokuwa na umri wa miaka 13, pamoja na James Kinyanjui mjenzi, ilipatikana na majeraha mbalimbali. Polisi wanaamini kuwa watu watano walihusika katika mauaji hayo, msako dhidi yao ukiendelea. Uchunguzi wa miili ya wenda zao unatarajiwa Jumatatu. Brian Otieno, KTN News.
Naam, wanasema wale ambao wanaofanikiwa maishani ni wale ambao wana ujasiri wa kufuata ndoto zao maishani. Katika mtaa wa Mathare, mwanaume mmoja kwa jina Daniel Odongo alizaliwa akiwa hana uwezo wa kuona, ila sasa kupitia upasuaji anaona mwanga.